Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu ila sifa ametenda, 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 Yesu ametenda, ametenda, tenda, ametenda, Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, amefanya,
Inua mikono yako juu kabisa, fumba macho yako. Inua mikono yako juu kabisa, mwabudu Bwana. Mwambie Yesu, wewe peke yako ni Mungu mkuu unayekomboa. Ametenda Bwana.
ametenda, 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 Yesu ametenda, ametenda,
Yes, Lord. Ametenda.
ametenda, ametenda, Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, amefanya,
Amefanya,
amefanya, amefanya, Yesu
Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu unayetawala, wewe ni Mungu mkuu unayemiliki, wewe ni Mungu mkuu unayetenda maajabu, wewe ni Mungu mkuu unayetenda miujiza. Sema: E Bwana Yesu, wewe peke yako ni Mungu mkuu unayetenda mambo makubwa, wewe peke yako ni Mungu mkuu unayefanya mambo makubwa. Sema: E Bwana Yesu, katika ibada ya leo ninaomba ukatende yale mambo makubwa katika kazi yangu, yale mambo makubwa katika uchumi wangu, yale mambo makubwa kwa watoto wangu, yale mambo makubwa kwenye familia yangu. Sema: E Bwana Yesu, wewe peke yako ni Mungu mkuu unayetenda mambo ya ajabu, unayetenda mambo ya miujiza. Sema: E Bwana Yesu, naita uweza wako, naita nguvu zako, naita mamlaka yako, naita utukufu wako, ukatawale sasa. Roho yoyote ile iliyonitangulia katika ibada, roho yoyote ile iliyokamata hatima yangu, iliyokamata baraka zangu, iliyokamata mafanikio yangu, sema leo, sema leo, wewe lipuka kama radi, sema leo, sema leo, hiyo roho naikamata, naikamata roho ya magonjwa, naikamata roho ya vifungo, naikamata roho ya madeni, naikamata roho ya kukataliwa, naikamata roho ya kuishia njiani, roho ya vizuizi, roho ya vipingamizi. Sema: E Bwana Yesu, yeyote yule aliyeinuliwa ili kunipinga katika hatima kubwa ya mafanikio, katika hatima kubwa ya baraka, ya ushindi, sema leo, sema leo, yeyote adui aliyekamata uzao wangu, aliyekamata watoto wangu, aliyekamata biashara yangu, sema leo, sema leo, napeleka moto anga zote za wachawi, anga zote za miungu, anga zote za giza, anga zote za mapepo, sema leo, nawasha moto. Haya, inua mikono juu, tupa moto sasa, uachilie moto wa Yesu, uachilie moto wa Bwana, ule moto unaoteketeza, ule moto.
Ule moto unaolipua, ule moto unaolipua hizo ngome za watesi, hizo ngome za maadui. Inua mikono juu kabisa. Haya, tembea hapa na pale, amuru moto wake, anga la wachawi, anga la waganga, anga la washirikina, anga la mizimu, anga la majini, anga la mapepo. Omba washa moto sasa, omba washa moto. Unaenda, unaenda kwenye vile vilinge vya watesi, unaenda, unaenda, anga za maadui, acha ziwake moto. Anga za watesi, acha ziwake moto. Waliokamata hatima yako, waliokamata nyota yako, waliokamata baraka zako, haya washa sasa. Hapana, inua mikono juu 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 juu. Haya, tupa tupa tupa, haya tupa tupa. Wewe tupa moto, anga zao ziwake moto, mamlaka zao zinawaka moto, tawala zao zinawaka moto, ngome zao zinawaka moto. Washa moto sasa, inua mikono juu kabisa. Haya, baraka moto, haya, rusha moto wa Yesu. Haya, kung'uta wewe, kung'uta ndani ya mwili wako. Haya, ruka juu juu, inua mikono juu juu juu. Haya, ruka hapo hapo ulipo, ruka huku ukiwa umeinua mikono juu, ruka hivyo hivyo. Haya, kanyaga sasa, yeyote aliyekukamata, aliyekamata nyota yako, aliyekamata baraka, wamekamatwa tayari. Watumishi saidia, anga limechafuka, endelea kuruka juu juu. Naona moto sio wa kawaida. Watumishi kuwa makini, wakamata kamata, wamedakwa wamedakwa. Inua mikono juu, acha kushangaa wewe. Haya, ruka juu juu, wewe ruka hapo hapo ukiwa umesimama. Naona wanaanguka, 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 wanaanguka. Waliokukamata wamedakwa, wamedakwa. Waliokamata biashara, waliokamata familia, waliokamata uzao, waliokamata watoto wako. Hapana, ruka juu juu, inua mikono juu. Haya, fumba macho yako, ruka huku na kanyaga. Wewe ruka juu juu, utaona mwili wako umebadilika, utaona mwili wako unaisha nguvu, utaona kizunguzungu, ujue wanaenda, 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 wanaenda. Inua mikono, wewe ruka juu juu, moto unawaka. Waliokamata mabega, waliokamata kichwa, waliokamata hatua zako, waliokamata nyota yako, waliokamata nafsi yako, wanawaka moto, wanawaka moto. Washa, washa, washa. Wewe endelea kuomba, unaomba taratibu, unaomba kwa ulegevu, unaomba kwa polepole. Naona moto sio wa kawaida umeshuka sasa, ule moto unao unawaka, unawaka. Inua mikono juu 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 juu, inua mikono juu kabisa, inua mikono juu, tikisa, ikung'ute, ikung'ute hiyo mikono. Wewe fumba tu macho, haya kung'uta sasa, haya kung'uta mikono yako. Watumishi kuwa makini, naona kimbunga cha moto kinawaka sasa, kimbunga cha radi kinawaka, kinawaka. Wamekamatwa, wanapata shida, wanapata shida, waliokufunga. Inua tu mikono, fumba macho yako, wamedakwa, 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 wamedakwa. Moto unawaka, unawaka moto, acha waende, acha waende. Moto wa Yesu Kristo unapita, unapita, tetemeko la moto linawaka sasa, radi inawaka. Inua tu mikono juu, inua tu mikono juu, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Haya, washa, washa, haya, washa, haya, washa. Wewe kung'uta mikono yako, kung'uta, fumba tu macho yako. Naona Bwana anatembea, anatembea, anatembea. Waliofunga baraka zako, waliofunga mafanikio, walioleta roho za magonjwa, walioleta roho za mateso, walioleta roho za madeni, walioleta roho za kukataliwa, walioleta roho za vifungo, na moto unawaka, unawaka moto mkali, unawaka moto. Wewe fumba tu macho yako, naona kimbunga kule nyuma wamekamatwa, kule nyuma naona anga limebadilika, anga limebadilika. Hapa mbele mnapata shida, hapa mbele moto unao unawaka sasa, unawaka sasa, unawaka sasa. Wamekamata wote, inua tu mikono juu, kung'uta mikono, inua juu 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 juu. Hapana, wewe unakung'uta taratibu, unakung'uta pole pole, inua juu kabisa. Naona moto unawaka. Waliokamata nyota yako, waliokamata nyota ya uwezo kutawala kwenye hiyo mikono, ya uwezo wa biashara kwenye hiyo mikono, acha waende, acha waende. Wanateketea sasa, wanaangamia sasa, wanawaka, Wanawaka moto mkali, wanawaka moto rao, wanawaka moto teketezao. Kung'uta tu mikono yako wewe, fumba macho hapo hapo uliposimama, nione ukikunguta hiyo mikono. Naona kuna vitu vinatoka, naona kuna mapesa yanatoka, naona kuna magonjwa yanatoka, naona kuna laana zinatoka, naona kuna mateso uliotupiwa, uliorushiwa, yanatolewa sasa, yanatolewa sasa, yanaenda, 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 by power, by force. Haya, twende mbio. Wewe bibi, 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 umekamata nyota yake, umekamata watoto wake, umekamata baraka zake, hautaki afanikiwe, wanapata shida sasa, wanapata shida. Moto unakuwakia, moto unakuteketeza, moto unakuangamiza, moto unawaka, moto unawaka, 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 ule moto lao unawaka sasa, unawaka sasa, unawaka sasa. Acha wateketee, acha waangamie, acha walipuliwe, acha walipuliwe. Inua mikono juu, sema leo, sema leo. Hapana, kule nyuma bado sijasikia. Sema leo, yeyote adui aliyekamata hatima yangu, aliyekamata baraka zangu, aliyekamata nyota yangu, aliyekamata watoto wangu, aliyekamata hatima yangu, sema leo namteketeza kwa jina la Yesu, namuangamiza kwa damu ya Yesu, namlipua kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Haya, inua mikono juu sasa, wasafirishie moto watesi wako, wapelekee moto waliokukamata wanapata shida, waliokamata nyota yako, waliokamata baraka zako, tayari wamekamatwa, tayari wamedakwa, wamedakwa pale. Kamata, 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 msako, msako. Naona moto unaenda, unaenda, moto unaenda, unaenda. Aliyekutabisha kwa muda mrefu, naona amekamatwa. Aliyekamata baraka zako, aliyekamata mafanikio yako, aliyekamata hatima yako, naona moto unamwakia, naona moto unamtembelea, unawaka sasa, unawaka sasa. Yale mapando, yale mapando uliyopandikiziwa kwenye mwili wako, yale mapando ya magonjwa, yale mapando ya laana, yale mapando ya mateso, yanawaka sasa, yanateketea sasa, yanawaka. Acha waende, acha waende. Omba sasa, amuru waondolewe. Washa moto kwenye maisha yako, washa moto sasa. Anga la baraka zako linawaka moto, anga la mafanikio linawaka moto, anga la utajiri wako ambalo wamelikamata, ambalo wamezuia nyota yako, naona moto sio wa kawaida, unawaka sasa, unateketeza sasa, unaangamiza sasa. Wanayepaka, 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 wanalipuliwa, wanalipuliwa, waliokukamata wanalipuliwa, waliokufunga wanalipuliwa, waliofunga nyota yako, waliofunga uzao wako, waliofunga watoto wako, wanawaka moto sasa, wanawaka moto sasa. Amuru waachie, amuru waachie waliokamata baraka zako, amuru waachie waliokamata watoto wako, amuru waachie sasa. Haya, nyang'anya, nyang'anya, inua mikono juu kabisa, wanyang'anye sasa waliofunga baraka zako, wanyang'anye sasa waliofunga mafanikio yako, wanyang'anye, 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 wanyang'anye. Haya, pokonya baraka zako, haya, pokonya mafanikio yako, yapokonye, yapokonye. Roho ya uchungu uliopewa, roho ya mateso uliopewa, roho ya magonjwa uliopewa, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa. Roho za urithi zinaondolewa kwako, roho za madeni zinaondolewa kwako, roho za giza zinaondolewa kwako. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, unawaka. Wamedakwa, wamedakwa, wamekamatwa, wamekamatwa, wamekamatwa. Unawasha moto, naona kimbunga cha moto kimeachiliwa. Waliopanda maradhi kwako, waliopanda magonjwa kwako, waliopanda laana kwako, waliopanda mateso kwako, moto unawaka. Twende mbio, twende mbio, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Acha waende, acha waende, acha waende. Moto unawaka, moto unawaka, unawaka, unawaka. Moto mkali unawaka. Endelea Nateketeza. Endelea kuomba, ambia Yesu naangamiza. Omba, teketeza wewe, paza sauti yako. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila maradhi niliyopandikiziwa ndani ya mwili wangu, paza sauti yako, sema Bwana Yesu, kila maradhi niliyopandikiziwa ndani ya mwili wangu, sema lao, sema lao, sema lao, hayo maradhi na yateketeza na yaangamiza, yakatoke kwa damu ya Yesu, yakatoweke kwa jina la Yesu. Haya, omba iachilie damu ya Yesu sasa, ikateketeza hayo maradhi yaliyokaa kwenye mwili wako, ikateketeza hayo magonjwa yaliyokaa kwenye mwili wako. Itumie damu ya Bwana, ile damu ya ukombozi, ile damu ya urejesho, ile damu ya agano, agano la Yesu Kristo inateketeza magonjwa, inateketeza maradhi, inateketeza mateso ambayo yanakutesa. Walikamata mwili wako, wakapanda magonjwa, wakapanda HIV, wakapanda sukari, wakapanda roho za urithi. Haya, teketeza sasa, haya, teketeza sasa, yatoeshe yote, yanatoka, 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 yanatoka. Wewe kung'uta, kamata mahali panapokuuma, mahali ambapo magonjwa yamekuwa na kutesa. Haya, kong'ota sasa, haya, kong'ota sasa, haya, kong'ota sasa, yakong'ota hayo magonjwa, yakong'ota yote, yanatolewa, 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 yanatoka, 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 yanatoka. Haya, toa, toa, haya, toa, toa, haya, toa, toa, yatoe, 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 yanatoka, yanatoka. Hayo mateso hautayaona tena, hayo magonjwa hautayaona tena, hiyo laana hautaiona tena, roho za urithi hautaziona tena. Haya, toa sasa, haya, toa sasa, roho za kukataliwa walizoweka kwenye mwili wako, roho za mateso walizoweka kwenye mwili wako, roho ya kudhulumiwa, unaanza mambo, unadhulumiwa, unadhulumiwa fedha, unadhulumiwa kazi, unadhulumiwa ajira, unadhulumiwa mambo yako ya msingi. Haya, toa sasa, haya, toa sasa. Aliyepanga kukudhulumu, aliyepanga kudhulumu nyumba yako, aliyepanga kudhulumu watoto wako, omba sasa, ikatae, ikatae, ikatae. Paza sauti yako. Inua mikono yako juu, sema Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu unayetawala. Hapana, sauti yako ni ndogo sana. Sema Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu unayetawala, unayetenda mambo ya ajabu, unayetenda miujiza, unayejidhihirisha kwa namna isiyo ya kawaida. Sema Ee Bwana Yesu, nakutolea mwili wangu, nakutolea nafsi yangu, nakutolea roho yangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa. Sema namkataa shetani na kazi zake, nakataa mapepo na kazi zake, nakataa majini na kazi zake, nakataa mizimu na kazi zake. Sema Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, mwenye enzi, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Sema Ee Bwana Yesu, baraka zako zikanijilie na kunipata katika ibada ya leo, kwa jina lako Yesu, amen. Kigeukie kiti chako, sema wewe kiti, ninakukalia kwa jina la Yesu. Kama vile ninavyokaa katika kiti hichi, ndivyo nawakalia wote walioyakalia maisha yangu, waliokalia familia yangu, waliokalia watoto wangu. Sema e Bwana Yesu, utukufu wako, baraka zako zitawale, zitawale kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Pigie Bwana makofi. Makofi yasiyo na vigelegele yananiogopesha kwenye ibada.
Amen.
Hapana, hivyo ni vigelegele. Nataka vigelegele vingi kwa Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Hapana, sio vigelegele vya wamama wa mahali hapa ninaowajua. Ungepiga vigelegele vikubwa kabisa na Yesu ange.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako karibu nyumbani mwa Yesu.
Karibu nyumbani mwa Yesu.
Vile ulivyokuja mahali hapa sivyo utakavyotoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa pekee napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Yesu Kristo aliyetupa neema na kibali siku ya Ijumaa ya leo tarehe 19. Sema tena amina. Mwambie jirani yako mwezi wa 7 ni mwezi wa kuwamaliza waliokutesa kwa muda mrefu. Mwambie jirani yako Yesu yupo kazini kwa ajili ya kuyamaliza magonjwa na mateso yaliyokukamata kwa muda mrefu. Na ukiona akwambie, jua kabisa huyo ndo mchawi wako anayekuloga, na unaruhusiwa kumuama tu kwa sababu nafasi zipo nyingi. Sema amen. Unaweza kumuomba jirani upande wa pili, unamwambia naomba tubadilishane siti, jirani yangu huyo simuelewi elewi. Haleluya, haleluya. Ukiona jirani yako amenuna kama amekunywa supu ya nyanya chungu, muame tu taratibu, jua kabisa huyo ulimwengu wa roho kuna namna na kuzuilia baraka zako. Sema tena amina kubwa kabisa. Nami nataka nitoe neno la kinabii. Sema toa unabii. Vile ambavyo umekuja mahali hapa sivyo utakavyotoka mahali hapa. Hapana, sijasikia makofi wala nderemo. Yaani ninarudia tena, sema amen. Ulivyoingia mahali hapa sivyo utakavyotoka hapa. Ambia jirani yako umezunguka makanisa mengi, lakini leo upo kwenye madhabahu ya ukombozi. Kamata bega lake mtike, sema ambia jirani wewe, upo kwenye madhabahu ya ukombozi. Leo lazima ukombolewe. Utakombolewa wewe na watoto wako, wewe na kazi yako, wewe na nyumba yako. Yaani madhabahu hii utake usitake utakombolewa. Waliokufunga lazima kuachiliwe. Waliofunga watoto wako lazima waachiwe. Waliofunga ndoa yako lazima waiachie. Waliofunga watoto wako lazima waachiwe. Waliofunga baraka zako lazima waachiwe. Wewe ruka juu, sema achia. Hapana, ungeruka juu kabisa, sema achia. Sema tena amina kubwa kabisa. Yeyote aliyemkamata mume wako, aliyemkamata mume wako amesahau familia, amesahau majukumu yako. Ninaomba upako hii madhabahu ya ukombozi, mume wako kule aliko akakombolewe kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Umekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu, umekaa kwenye uchumba mwaka mmoja, miaka miwili. Huyo jamaa anakuahidi tu kwamba atakuoa, atakuoa na kuoa, lakini utayari wa kukuoa haupo. Leo kuna upako wa madhabahu hapa, atake asitake atakuoa kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka mizimu isikie. Sema ameni mpaka aliyekukamata kuachilie. Sema tena amina. Ambia jirani yako, kwani anataka akufungishe harusi hapa. Sema tena amina. Tunataka na mimi babako nije siku moja nile ubwabwa. Sema amina kubwa kabisa. Uniletee jamaa ambalo Yesu amelichagua, halafu anabarikiwa hapa hapa kwenye hii madhabahu. Mume wako atakufa, atakuoa ukiwa hapa hapa kwenye hii madhabahu. Harusi yako itafanyikia hapa. Waliosema utaolewa, ninabadilisha kibao kwao. Waliosema utaoa, nabadilisha kibao kwao. Waliosema utakufa maskini, nabadilisha kibao kwao kwa jina la Yesu. Ruka juu, sema napokea. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Waliosema wewe utakuwa msindikizaji, unawasindikiza kina Fatuma wanapoolewa, wakina Amina wanapoolewa, ninaiona ndoa yako inakuja, ninaiona ndoa yako inakuja. Walikuchelewesha tu, naona Bwana amesimama mwenyewe, anaenda kukuletea mtu sahihi anayemkusudia kwako. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Kuna watu wako hapa wanateswa na roho za maskini, wameandikiwa kwamba wao watakufa kwenye vifungo vya maskini. Kwa kuwa umekuja kwenye hii madhabahu Vifungo vya umaskini lazima vikatwe leo. By power, by force lazima vikatwe. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Ambia jirani yako tunataka maendeleo. Kamata bega mtikise, mwambie jirani, tunataka maendeleo. Hizi sio zama za kuteswa na wachawi. Ipo madhabahu ya Yesu Kristo anga la Tegeta, madhabahu ya ukombozi imekuja anga la Chasimba, imekuja kuwakomboa watu waliofungwa na laana za uchawi, waliofungwa na laana za uganga, waliofungwa na laana za kukataliwa. Madhabahu hii ya ukombozi inakukomboa wewe na watoto wako, wewe na kazi yako, wewe na maono yako. Sema tena amina. Sema tena amen. Sema tena amina. Ambia jirani yako leo mambo yanaenda kubadilika. Kamata bega mtikise, mwambie jirani, leo mambo yanaenda kubadilika. Sema tena amina kubwa kabisa. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kwa siku moja, kwa lisali moja, kwa wakati mmoja, kwa dakika moja, kwa siku moja na lisali moja. Hiyo siku ni Ijumaa ya leo. Hiyo siku ni Ijumaa ya leo. Hiyo siku ni Ijumaa ya leo. Unaenda kubadilishwa, unaenda kuwa mtu mwingine. Utakuwa ni Fatuma yule yule, lakini aliyebarikiwa na Yesu. Utakuwa ni Emanueli yule yule, lakini aliyebarikiwa na Yesu. Utakuwa ni wewe yule yule, majina yako yatakuwa ni yale yale, lakini ndani yako kuna kitu kipya ambacho leo Yesu anaenda kukipanda, ambacho Yesu leo anaenda kukiachilia, ambacho Yesu leo anaenda kukipanda ndani yako. Sema tena amina. Sema tena amina. Ukisoma kitabu cha Torati 28 pale, maandiko yanasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Ambia jirani yako uko tayari kujiliwa na baraka za Yesu? Hapana, huyo mbona kama amepoa sana. Mgeukia pili yake, mwambie jirani, uko tayari kujiliwa na baraka za Yesu? Ambia jirani, uko tayari kujiliwa na baraka za Yesu? Amekujibuje huyo? Amekujibuje huyo? Nami ninaamuru pokea baraka za Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Pokea baraka za kazi kwa jina la Yesu. Pokea baraka za fedha kwa jina la Yesu. Pokea baraka za utumishi kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena ameni. Mimi leo ninakuombea baraka za Yesu. Hizo baraka zikija kwako, utatembea nazo wewe, utawarithisha na watoto wako, na watoto wako watawarithisha watoto wao, watawarithisha na wajukuu zako. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Ninaongea na mtu mmoja ambaye biashara zake zimekamatwa. Naongea na mtu mmoja ambaye anajitahidi kutafuta kazi lakini hapati. Naongea na mtu mmoja ambaye amekuwepo ni mtu anajitahidi kutafuta biashara lakini amekuwepo akikutana na vizuizi vingi sana. Sema tena amina. Ninaongea na mtu mmoja hapa ambaye kila akianza jambo linaishia njiani. Leo yoyote ambaye alikuwepo anakuharibia ile hatima yako kubwa ambayo Mungu amekuandalia, moto wa Yesu utaenda kushuka na kumteketeza kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Kanuni ya madhabahu yetu ni moja. Unaingia kwenye madhabahu ya ukombozi na ugonjwa, unaondoka na uzima. Unaingia na roho za madeni, madeni unayaacha hapa, unaondoka na roho ya baraka kwa jina la Yesu. Na siku moja lazima tunataka tuachilie upako wa kuwakopesha watu. Sio kila siku wewe kazi yako ni kukopaga tu. Kila siku wewe kazi yako ni kukopaga tu. Mwambie jirani yako utakopa hadi lini? Haleluya, haleluya. Mwambie tu jirani yako utakopa hadi lini sasa? Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako hakuna roho mbaya kama ya mikopo. Ambia jirani yako hakuna roho mbaya kama roho ya madeni. Sema tena amina. Unajua ukiwa unadaiwa uishi kwa amani. Hata simu yenyewe ikipigwa unakuwa unaiogopa.
Ikipigwa tu ya jamaa mmoja unajua kabisa huyu ananidai huyu. Sema tena amina kubwa kabisa. Leo hiyo roho ya mikopo tunailani hapa na kuihukumu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena amina. Ambia jirani yako leo ni ibada ya chumvi ya mawe. Ambia jirani yako leo ni ibada ya kupokea chumvi ya moto. Sema tena amina. Sema amen. Sema amen. Ambia jirani yako leo unapokea chumvi ya moto mahali hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Hiyo chumvi itaenda kuteketeza roho za madeni. Itaenda kuteketeza roho za magonjwa. Itaenda kuteketeza roho za uovu na uharibifu. Sema tena amina. Kijana wangu, naomba nitengenezee mic yangu vizuri. Na kama ina chaji ninaomba tuchaji. Sema tena amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Hakuna roho ya hatari kama roho ya mikopo. Sema tena amina kubwa kabisa. Problem ni nini kwenye mic kijana? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mwambie jirani yako hakuna roho ya hatari kama roho ya mikopo. Watu leo wanateswa na roho ya mikopo, wakikutana na watu ambao wanawadai na kuambiwa wanakopa kiama hadi njia. Yaani kuna mali inatakiwa apite ambayo njia ni shortcut afike haraka, lakini kwa sababu pale yupo ambaye anawadai au anamdai, anahama hadi njia. Yuko lazima apite njia ndefu ili mradi tusikutane na mtu anayemdai. Haleluya, haleluya. Leo hiyo laana ya mikopo leo tunailani hapa na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Nami nakupa upako wa kukopesha kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kukopesha. Pokea upako wa kukopesha. Sema tena amen. Sema amen. Nami nauachilia upako wa kukopesha juu yako kwa jina la Yesu. Yaani watu ndio wakakukopa wewe na wewe usikopeshe. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Tena kusoma kitabu cha Isaya 61 pale. Kitabu cha Isaya 61 na mstari wake wa kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ana Biblia anaweza akatusomea hicho kitabu na Yesu atambariki.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia yangu imeandikwa Kiswahili cha kisasa.
Karibu.
Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake.
Basi ishi hapo hapo, kweli cha kisasa usisome mzee wangu.
Kiswahili cha kisasa.
Chukua hii. Hapana, hapana. Hicho cha wasela hicho. Sema tena amina.
Amina.
Ehe, tusome.
Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwatangazia mateka uhuru wao. Habari za kufunguliwa kwao. Sema tena amen. Pale mstari wa kwanza. Rudia pale mstari wa kwanza.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni uhubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka waliokuroga wasikie. Sema ameni mpaka walioroga maisha yako wasikie. Sema ameni mpaka mizimu ya ukoo isikie.
Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Unaelewa maana ya habari njema wewe? Manake leo Bwana amenitia mafuta mimi kuhani Samueli nikuhubirie habari njema. Habari njema manake kama ulikuwepo ni mgonjwa, nakupa habari njema, pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Habari njema manake kama ulikuwepo na vifungo vya aina yoyote, habari njema manake ni kutamkia neno la kinabii, pokea uzima na baraka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amen. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa hapa anasema Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Endelea.
Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana
Kutangaza mwaka wa Yesu.
uliokubaliwa.
Hebu mwambie jirani yako, mwaka wangu huu umekubaliwa na Yesu. Ambia tu jirani yako, huu mwaka umekubaliwa na Yesu Kristo. Sema tena amina kubwa kabisa. Sio mpaka mwakani, mwaka huu. Mwambie jirani yako, mwaka huu ni mwaka wa kujenga. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki mambo makubwa. Sema amen. Sema tena amina. Mwambie jirani yako usiutazamie mwaka mwingine. Ni 2024, mwaka wa habari njema. Ambie jirani yako ni mwaka wa habari njema. Sema tena amina kubwa kabisa. Kama walipanga kuletea habari mbaya huu mwaka, nakwambia imekula kwao. Utaenda kupokea habari njema mpaka mwenyewe utashangaa. Sasa kuna wageni hapo wanasema huyu kuhani mbona anahubiri huko amefumba macho, anatuoneje? Ambie jirani yako anakuona. Ambie jirani yako anakuona. Sema tena amina. Tena ukiona niko hivi naviona mpaka vile visivyoonekana. Naona kila kitu. Naona mpaka mizimu ya ukoo wenu vile inavyokutesa. Naona mpaka wachawi vile wanavyokutesa. Sema tena amina. Sema tena amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina mpaka wachawi wasikie. Sasa somo la leo linasema kutoka katika vifungo. Sema kutoka katika vifungo. Sema tena kutoka katika vifungo. Tamka tena, sema kutoka katika vifungo. Sasa hapa maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana amenituma ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia mateka uhuru wao. Haleluya, haleluya. Manake kama kuna adui yoyote ambaye alikuwa ameyateka maisha yako, leo Yesu ataenda kuyatoa katika roho ya umateka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amen. Sasa mwambie jirani yako, leo unatoka katika roho ya umateka. Yaani madhabahu yetu utake usitake lazima utatoka tu. Kwa kuwa umekuja mwenyewe, wewe mwenyewe lazima utatolewa tu kwenye hiyo roho ya umateka. Sema tena amina kubwa kabisa. Siku zote adui anaweza kuyafunga maisha yako kwa kutumia viambata. Sema tena amina. Walio wengi walifungwa maisha yao kwa kutumia viambata vya uchawi na uganga na ushirikina. Unapoona mtu yoyote amelogwa, kuna viambata ambavyo vilitumika mpaka uchawi ukatimia akafanikiwa kulogwa. Sema tena amen. Unapoona mtu kazi zake zimeharibika, unapoona mtu familia yake inamtesa, unapoona mtu ana roho ya kuachika, anaolewa na mwanaume huyu anaachika, anaolewa na mwanaume huyu anaachika, mwanaume anaoa huyo mke, ana mke huyu, mke huyu, mke huyu anaachika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna vifungo vya uchawi ambavyo amefungwa kwenye nafsi yake. Sema tena amina. Kuna vifungo vingine wamefungwa kwenye nafsi, wameandika kwamba usimiliki baraka wala utajiri. Kuna vifungo vingine wameandika kwamba usimiliki mafanikio, usimiliki ushindi, usimiliki neema kubwa ambayo Mungu amekuandalia. Sasa ndio maana watu wengi leo wanapambana kutafuta baraka, kutafuta mafanikio, wamekutana na vizuizi. Kanisa letu lina mashemasi wengi sana na sijajua kwa nini watoto wanapiga makelele. Kwa hiyo vifungo vipo vya aina nyingi ambavyo wachawi wanaweza wakakufunga navyo. Sema amina.
Ambavyo anaweza akayafunga maisha yako. Kuna kifungo ambacho mchawi anaweza akakufunga kwa kutumia nguo zako mwenyewe. Sema amina. Sema tena amen. Mabingwa kuazima nguo mpo hapa. Mkisikia sherehe tu unaenda kumwazima shosti yako. Shosti ni azima nguo yako, na wewe unampa. Sema tena amina.
Amina.
Sasa kuna vifungo vya mavazi. Mtu anaweza akatumwa kwamba wewe bana, naomba nenda kwa fulani, nataka nimharibie maisha yake, kanichukulie nguo yake tu. Sema amina.
Amina.
Sasa nguo ikishachukuliwa, manake nguo muwakilisha mtu mwenyewe. Nguo huashiria mtu mwenyewe. Nguo yako ikichukuliwa, mganga akishaipata nguo yako anaenda kuifunga katika uchawi. Akishaifunga unashangaa mambo yako hayaendi. Akishaifunga unashangaa mambo yako yanaharibika. Kwa sababu gani? Kuna kitu alikichukua ambacho kinatoka katika ulimwengu wako wewe mwenyewe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa uchawi huu watu wengi wamekuwa wakidharau. Kuna watu wangapi hapa ambao walianikaga nguo zilipoteaga tu kwa mazingira kutatanisha na kufuatiliaga? Ni wangapi? Punga mkono juu. Si unaona ni wengi sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa watu wengi wa namna hii, kama uliota ndoto, ulionyeshwa, yani umefua nguo alafu nguo ghafla zikaibiwa. Ukiona hiyo ishara sio ishara nzuri na kwa ina maana nzuri. Sema tena amina. Ukiona nguo zako zimeibiwa ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, omba sana. Sema tena amina. Omba sana. Kuna watu nguo zao ziliibiwa na upepo. Aliona ameandika nguo, ukaja upepo ukachukua hizo nguo ukapeperuka nao ukaondoka nao, na wakaona ni hali ya kawaida. Kumbe ule upepo ulikuwa ni jini umetumwa na mganga wa kienyeji. Ulikuwa ni jini umetumwa na wachawi. Ulikuwa ni jini ulikuwa umetumwa na nguvu za giza ili kuiharibu maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa vifungo vya namna hii, wapo watu wengi wamefungwa na hivi vifungo, wamekuwa wakiona ni hali ya kawaida. Haleluya. Kuna watu kwenye nyumba zao waliweka viatu nje, alafu hivyo viatu vikapotea na hawakuhangaika kuvitafuta. Hivi viatu vilikuwepo tu hapa lakini sivioni. Sijui hata vimeenda wapi bana. Atafuti. Wala ingii kwenye maombi kwamba Mungu, kama kuna mtu yoyote amechukua viatu vyangu kwa namna ya ushirikina, moto kamwakie kule. Haombi. Sema tena amina.
Amina.
Ukiona viatu vyako vimeibiwa nyumbani kwako, maana yake elewa kabisa viatu vyako huashiria hatua. Mtu akitaka aende mbele, si lazima apige hatua jamani?
Amen.
Hasa maana yake ulimwengu wa roho unajulisha kwamba hatua zako siku za mbele hazitakuwa zinaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui amekamata hatua za baraka zako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Walio wengi wameibiwa vitu vingi sana majumbani mwao na wanaona ni hali ya kawaida. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Ambie jirani yako uliibiwa nini wewe nyumbani kwako? Mbete jirani yako uliibiwa nini nyumbani kwako? Sasa kuna watu wengine walilala usiku pia waliota ndoto wananyang'anywa mavazi. Au kuna wengine waliota ndoto wamevaa nguo zimechanika chanika. Zote hizo ni ishara ulimwengu wa roho Mungu anakufunulia kwamba kuna roho za uharibifu ambazo adui amezileta kwako ili kuyafunga maisha yako. Sema tena amina. Sasa kuna vifungo vingine, vifungo vya nywele. Sema vifungo vya nywele. Kuna watu walienda kwa waganga, waganga wakasema leteni nywele. Sasa wakaangalia saluni ambayo unaendaga kila siku. Wakaangalia saluni ni ile pale ndio ambayo anaendaga, nenda akachukua nywele zake. Sema tena amina. Sasa nywele zako zilipochukuliwa, maana nywele pia huashiria mtu mwenyewe. Mtu akishakamatwa anaweza akakamatwa pia kwa njia ya nywele. Haleluya, haleluya. Sasa vyote hivi ni vifungo ambavyo mchawi anaweza akayafunga maisha yako. Sema tena amina. Lakini kwa kuwa umekuja kwenye madhabahu ya ukombozi, hivyo vifungo vyote leo vinaharibiwa na kuteketezwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nasema hivyo vifungo leo vinaharibiwa na kuteketezwa.
Amina.
Na jambo lingine sasa, kuna watu walipita sehemu adui akachukua udongo. Sema udongo.
Udongo.
Hebu sema udongo.
Udongo.
Ardhi hii ambayo unaikanyaga inasikia. Ardhi yoyote ambayo unaiendea inasikia. Mwambie jirani yako ardhi inasikia. Mwambie tena ardhi inasikia. Sasa watu wengi leo walipita kwenye ardhi ambazo zimetamkiwa maneno ya laana. Wakatamka kwamba yoyote ambaye atapita kwenye njia, kama alikuwa na nyota kubwa, nyota yake aiache hapa, alafu aende akiwa hana nyota. Haleluya, haleluya. Nyota yake aiache hapa, aende akiwa hana nyota. Ushakujiuliza haya mabango wanayoweka kwenye mistimu, wanasema kwamba Tunarudisha nyota iliyopotea. Wewe kujiuliza kwamba hii nyota iliyopotea ni ya nani? Haleluya, haleluya. Ni nani ambaye alipoteza nyota? Wanasema tunarejesha nyota iliyopotea. Maanake ulimwengu wa leo kuna mifumo ambayo imeiseti kwamba mtu fulani akipita kwenye njia fulani, roho ya kupoteza, akapoteze baraka zake pale, akapoteze mafanikio yake pale, akapoteze utajiri wake pale. Sasa hii roho ya kupoteza imekuwa ikiwatesa watu wengi sana. Sasa udongo pia unaweza ukakuambatanisha wewe na vifungo vya ushirikina. Kuna watu walienda kwa waganga, nisikilize. Unapoenda kwa mganga, mganga hawezi akakusaidia. Mganga anaweza akakuletea tu mazingira pale, akayapooza matatizo yako, yakatulia ndani ya mwezi mmoja wa pili, mwezi wa tatu matatizo yakaibuka vile vile tena. Ukajiuliza, what is the problem? Problem ni kwamba mganga hana nguvu ya kuondoa tatizo. Yesu Kristo peke yake ndo ambaye anaweza kuondoa matatizo yako. Yesu Kristo peke yake ndo anaweza kuondoa hayo magonjwa sugu. Yesu Kristo peke yake ndo anaweza kuondoa mateso sugu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema amen mpaka mizimu isikie. Sema amen mpaka wachawi wasikie. Amen sio na makofi na vigelegele, huwa naiogopa sana.
Hey, Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa udongo una tabia ya kusikia. Mwambie jirani yako udongo unasikia. Mwambie tena jirani yako udongo unasikia. Sasa kupitia ibada hii ya chumvi, kama udongo wako ulikuwa unazaa mapooza, udongo wa nyumbani kwako utaenda kukombolewa kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Kama ardhi ya nyumbani kwako ilikuwa imefungwa na uchawi na uganga na ushirikina, Mungu ataenda kuleta ukombozi katika huo udongo wa nyumba yako kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa kuna watu wanakaa kwenye ardhi ambayo wameandikiwa kwamba mtu akija mahali hapa asitoke. Kuna watu nakwambia amepanga nyumba hapa, mtu amepanga nyumba na miaka zaidi ya 7, miaka zaidi ya 10, nyumba hiyo hiyo amepanga na kiu ya kuondoka hana. Kwa ajili gani? Kuna uchawi mwenye nyumba ameuweka kwamba mpangaji yoyote akija hapa asione mlango wa kutokea. Kila ukipambana kutafuta fedha ili ujenge au ili ununue eneo lako ili uanze ujenzi, matatizo yanakotokea ieleweki. Haleluya, haleluya. Sema tena amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ardhi ambayo umeingia ina vifungo vya uchawi, ina vifungo vya nguvu za giza. Sasa kuna majini mengine kwenye nyumba ambayo upo, kuna majini mengine wameweka kwamba mtu yeyote ambaye atakuja kwenye nyumba aandamwe na roho ya kufilisika. Yaani kuna watu walihamiaga tu nyumba fulani, mtaa fulani, ule mtaa anakuambia mambo yake yote yakafilisika. Biashara zake zote zikafilisika. Kazi zake zote zikafilisika. Sema tena amen. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Ardhi ambayo ameikanyaga inazaa mapooza. Ardhi ambayo ameikanyaga inazaa nini? Mapooza. Sema tena amina kubwa kabisa. Leo ninaiombea ardhi ambayo ipo ikazae baraka na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amina. Kuna watu wameanzisha biashara sehemu ya ardhi ambayo mtu ameshamiliki ile ardhi. Amesema bana, mimi ardhi naimiliki na kuitawala, asiwepo mtu yote ambaye atafanya biashara akafanikiwa ila mimi peke yangu. Sema tena amina. Unakuta unauza samaki hapa na mwenzako anauza samaki hapa. Yaani samaki zake hadi ziishe ndio wewe uanze kuuza. Sema tena amina. Kwa sababu gani? Ameikamata ile ardhi, ameitamkia kwamba mtu yote akikaribia kwenye ardhi, mimi ndio ni wa kwanza kuuza, mwingine ndio afuate. Sema tena amen. Sasa watu wengi wa namna hiyo wamekuwa wakikosa hata maarifa ya maombi. Unakuta anaomba, Mungu, naomba msaidie Mama Hadija auze haraka amalize na mimi nianze kuokota mteja mmoja mmoja. Hiyo roho ishinde kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapokuwa unauza vikauzike kwa jina la Yesu Kristo. Utakapokuwa unauza vikauzike kwa viwango vikubwa kwa damu ya Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Kuna watu waliingia ardhi ambayo waliitamkia kwamba Kama mtu amekanyaga hii ardhi asidumu kwenye ndoa. Nakwambia kuna ardhi zingine masingo maza ni wengi, masingo father ni wengi. Kwa sababu gani? Mtu akishaingia tu kwenye hiyo ardhi, roho ya kuachika, faraka zinakotokea ifahamiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, ardhi imetamkiwa mapooza. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ardhi uliyopo umeiombea? Mwambie jirani yako, ardhi iliyopo nyumbani kwako umeiombea? Sasa watu wengi kwa kukosa ufahamu wa maombi, kwa kukosa nguvu ya maombi, wamejikuta wakiishi maisha yale yale ya mazoea. Wamejikuta wakiishi maisha ya kupimiwa ya chini ya viwango. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, ardhi inazaa nini? Mapooza. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia takusii, mahali pa mjini pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi inazaa nini? Mapooza. Sasa kuna watu leo, kuna mapooza ya kiafya, kuna mapooza ya kimagonjwa, kuna mapooza ya kila aina. Leo hizo laana za mapooza zikaondolewe kwako na kutoweka kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Lakini pia mazingira ambayo unaishi yanaweza kafanyika kuwa na vifungo vya uchawi na ushirikina. Kuna watu wanaingia mitaa fulani, hiyo mitaa nakwambia wamepewa majina ya aibu. Wanakuita ni mchawi. Bwana yule ni mchawi yule. Ndio anayeroga maisha yetu. Bwana yule pale nakwambia yule ni mchawi mbaya sana. Mtaa wetu sasa tokea yeye amehamia hapa, tunaminywa tu na wachawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho ardhi imekupokea vibaya. Sema tena amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira ambayo ulikuwepo umeyakanyaga. Haleluya, haleluya. Sema tena amen. Sema amen. Sema amina kubwa kabisa. Lakini pia kuna mazingira ya nyumbani. Sema mazingira ya nyumbani. Kuna watu nakwambia waliondoka kwao na kiburi. Waliondoka majumbani mwao, mama zao wanawaambia bana usiende mjini. Bana mimi naenda bana. Usiende Dar. Usiende Dar es Salaam. Wakakutamkia kwamba nenda, tutaona kama utafanikiwa. Sasa kuna vifungo vingine watu wametokea navyo majumbani mwao. Vifungo vya majumbani pia navyo huchangia. Sema tena wewe. Ambia jirani yako kwenu kijijini uliageje? Sema tena amina. Kuna watu nakwambia waliaga wakiwa kwa stendi ya Mbezi. Nimeshafika Mbezi, mtanifanya nini sasa? Nimeshafika, nirogeni na huku. Nimewakomesha na hela yenu ya mchezo, nimeondoka nayo. Nimepanga chumba Tegeta. Haleluya, haleluya. Sasa ardhi kama nyumbani kwenu kupokea vibaya, uliondoka vibaya, maana yake elewa kabisa kuna connection ya ardhi. Ardhi zinawasiliana. Ardhi ikiwasiliana kule nyumbani kwenu kule, inakwambia bwana kuna fulani bin fulani anakuja. Sasa tunaomba asifanikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yetu yameharibika huko alikotoka, ametusaliti, ametukimbia. Sawa tena amina. Sasa kuna vifungo vya kimazingira ambako umetoka. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa maombi ya kuomba. Ndio maana shahidi ni wewe mwenyewe hata kwenye ndoto zako. Pale ambapo unalala usiku, upo Dar es Salaam, lakini ukilala unaota ndoto upo kijijini kwenu ambako umezaliwa. Ushajiuliza kuna connection gani kati ya kijijini kwenu na kule ambako umezaliwa na kwenye ndoto zako? Sio kwamba ulimwengu wa roho unaonyesha kwamba kuna mambo, kuna ardhi ambayo inakulilia inahitaji urudi kijijini. Sema tena amina kubwa kabisa. Nakwambia kweli 90% ya kanisa la leo walio wengi wanaota ndoto wako majumbani mwao. Wanaota ndoto wako majumbani mwao, na kwa kukosa uelewa wa maombi, waombeje kuvunja ilana, kuvunja ilana ya kimizimu, wamejikuta adui akiendelea kuwatesa na kuwataabisha. Ambia jirani yako uliageje nyumbani kwenu? Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu walikuwa wengine waliahidiwa tu na jamaa likamwambia na mimi nakuoa nipo Dar. Wakakutana Facebook. Wakachumbiana huko huko. Bana nakutumia nauli uje. Alipomuona jamani wa Facebook basi atakuaga kuaga.
Sema bana, mimi naenda kuanza maisha. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Mbia jirani yako akamdownload. Download mume wake. Akamdownload mke wake kwa njia ya simu. Alipomdownload wakaanza kufanya process za kuonana. Sema tena amina. Alipomdownload tu tena, kwa kuwa yuko mkoani, anamwambia nini, wewe tu nikinywa maji mimi nakwambia sura yako naiona kwenye glasi. Wanaonana mpaka kwenye maglasi nakwambia. Mwambie jirani yako mambo ya kudownload hayo. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa kwa sababu watu wengi ardhi zimewakamata na baraka zao zimekamatwa na ardhi za majumbani mwao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Zile ardhi za nyumbani mwao zimekuwa zikiwakamata, ndio maana mambo yao hayaendi. Wamezaliwa kwenye ardhi ambayo hakuna mtu ambaye amewahi kununua gari, hakuna mtu ambaye amewahi kujenga, hakuna mtu mwenye utajiri. Sasa ameondoka kwenye ile ardhi, amekuja mjini. Sina mashema simo ndani, wahubiri tupo wengi hata. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa ardhi inapokuwa inazaa mapoza, kama umetoka kwenye ardhi ambayo inazaa mapoza, ardhi yenye hali ya chini, ardhi ambayo haina uthamani, ardhi ambayo haina baraka wala utajiri, unapoenda kwenye ardhi nyingine ni lazima uvunje kwanza laana ya ardhi ambako umetokea. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Kuna watu wamepata neema kupata fedha nyingi sana hapa Dar. Wanashika fedha lakini akili ya kujenga haipo. Wanashika fedha lakini akili ya kununua, ya kujenga, kununua nyumba, waanze maisha yao, waanze na wao pia kwamba waitwe baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Hiyo roho haipo. Sema tena amina. Wanapanga kila mwaka, wanapanga kila mwaka, mpaka leo wamezeeka, miili yao haina nguvu, wanawaza kwamba hebu nikaekae miaka miwili mitatu nirudi nyumbani. Kwa sababu gani? Ardhi iliwapokea vibaya. Sema tena amina. Leo ninadili na ardhi. Sema ardhi. Sema ardhi. Sema tena amina. Waliokuandikia kwamba utajenga kwenye ardhi ya Dar es Salaam na kutabiria utajenga kwa jina la Yesu. Waliokutabiria mabaya kwenye ardhi na kuambia leo hiyo laana ya mabaya naifuta na kupa baraka nyingi za Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen mpaka chai wasikie. Sema amen mpaka mizimu ya ukoo isikie. Sema amen mpaka mizimu isikie wewe. Sema amen mpaka maadui zako kusikie. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako leo ardhi yako inakombolewa.
Leo ardhi yako inakombolewa.
Mwambie jirani yako leo ardhi yako inakombolewa.
Leo ardhi yako inakombolewa.
Mwambie jirani yako leo ardhi yako lazima ikombolewe. Sema tena amina. Na wale maadui ambao wameyakamata maisha yako, lazima maisha yako yaachiliwe leo. Waliokamata afya yako, lazima afya yako iachiliwe leo. Waliokamata uzao wako na watoto wako, na kutangazia, lazima watoto wako waachiliwe leo. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, yeyote adui aliyekamata uzao wangu, yeyote adui aliyekamata maisha yangu, yeyote adui aliyekamata baraka zangu, sema leo hiyo roho iliyonishikilia, ulimwengu wa roho, ninaiteketeza, ninaiangamiza kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaamuru neema kuu na baraka kuu na utajiri mkuu utawale kwa jina la Yesu. Sema kila mabaya walioniandalia maadui zangu, hayo mabaya nayateketeza kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema tena amina. Kuna watu wameandikiwa kwamba hawatashika fedha kabisa. Kuna watu wameandikiwa kwamba hatafanyeje? Hawatashika fedha. Au wakishika fedha, fedha zikae tu kama kituo cha daladala. Wangapi wanajua vituo vya daladala?
Vituo vya daladala bana, daladala likipita halikai hata dakika 5, si ndio? Dakika 2 tu limeshashusha abiria, hilo linaendelea na safari. Sasa kuna wachawi wengine wamewaloga watu kwamba huyu mtu fulani bin fulani atakaposhika fedha, fedha zifanyike tu ni kituo cha daladala kwake. Ndio maana ukishika fedha matatizo yanatokea. Ukishika fedha mambo mengi yanaharibika pale. Sema tena amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna roho ya vipingamizi na vizuizi katika baraka na mafanikio katika mikono yako. Wameandika usimiliki wala usitawale. Leo hiyo laana tunaihukumu hapa kwa jina la Yesu. Nasema hiyo laana leo tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Hiyo laana leo tunailani kwa moto wa Yesu Kristo. Sema tena amina kubwa kabisa. Nakwambia kitu cha kweli, kuna watu wanakwambia wakishika fedha ndio magonjwa yanakotokea ifahamiki. Wakishika fedha ndiko matatizo yanakoibuka ifahamiki. Wakishika tu fedha ndio watoto wao waliowazaa wenyewe wanapata habari wamevunja vioo, wanapata habari sio ametembea, amepata ajali, ameumwa, amekuwa mlemavu, hela zote zinaenda kwenye matibabu. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho wameandika kwamba usimiliki fedha. Wameandika kwamba usishike nini? Fedha. Sema tena amina. Sasa kuna watu wengine wameandikiwa kutokuolewa, alisema kutokuolewa. Alisema kutokuolewa. Wameandikiwa kutokuolewa kwamba bana fulani bin fulani asiolewe kabisa. Hata akikaa kwenye ndoa akae tu kidogo. Sema amen. Akae kidogo tu, amekaa sana miezi 5 au 6. Linakotokea ifahamiki, wanaachana pale. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Sema tena amina kubwa. Nakwambia kweli, kuna watu wanakwambia na mikosi, mwambie jirani yako leo mikosi tunaitoa. Yaani kachumbiwa leo, kesho mume anamuonya huyo mpenzi wako, usirudie tena, sijapenda ulichonifanyia. Yaani mapenzi ya mapema kabisa kabla hajakuoa umeshamkwaza. Sema amina. Kumbe ni mizimu ya ukoo imeinuliwa pale, inataka kumwaga faraka mradi tu usiolewe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sema tena amina kubwa kabisa. Hiyo leo tunaishughulikia hapa kwa jina la Yesu.